Hello? Poa sana. Ati umeshikwa? Umeshikwa umedu? Ati ulikuwa sherehe fulani na ukashikwa na karao? Akakushikia nini sasa? Na sasa acha nikuulize tu swali moja. Wewe ukienda hiyo sherehe uliniambia? Na mbona sasa unanipigia simu kama hukuniambia unaenda sherehe nikuwe najua? Ama ulikuwa unaona kama nakwambia tuende pamoja? Mi siko hivyo bro. Ungeniambia tu unaenda sherehe nikuwe najua in case kitu ikitokea kama hiyo sasa umeshikwa. Sasa unaniambia niongee na karao aje? Mi ananijua. Sasa kama anijui nitaongea na yeye aje? Na tutasema aje na yeye? Mi anijui sasa hatuwezi ongea na yeye. Hapana, hatuwezi saidiana hapo bro. Hatuwezi saidiana juu wewe ukienda hiyo sherehe hujanipigia simu, si ndio? Na sasa unanipigia ati unaniambia oh, niongee na karao umeshikwa nini nini. Pambana tu na hali yako juu mi hujanialert ukienda. Eh, hiyo imeisha hivyo. Mimi si mbaya, unajua ni wewe hujaniambia ukienda, si ndio? Juu ni kama ulikuwa unaona nakwambia twende sherehe, hiyo sherehe pamoja nini nini. Mi sawa tu, iko sawa. Eh, nimeshukuru tu kuniambia tu ulikuwa sherehe. Sawa, wewe jipange, wewe jisort tu, mi siongei na yeye. Sasa tunaongea tuongelelee nini? Ati pesa? Pesa ngapi? Yaani 500 ndo umeshindwa kutoa? Pampas, wewe jipange juu sasa sina otherwise bro. Sina otherwise sasa hatuwezi saidiana hapo juu wewe ukienda sherehe zako hukuniambia weka. Sasa mi mbaya aje? Acha mambo mingi, mi si mbaya, wewe ndo mbaya juu hukuniambia ukienda sherehe zako. Na sawa, bye. Lakini nini sasa tena? Ah. Sasa mtu sure. Mtu hakukualika sherehe. Beshte yako. Sasa alafu akishikwa na makarao ati juu amelewa sana anaanza kukuambia ati oh, nimeshikwa. Oh, ongea na huyu karao. Sasa naongea na karao. Mi namjua, ananijua. Sichanengi na ufala. Sasa ndo wajue ukienda mahali lazima itakuwa inabidi unaambia beshte yako. Hiyo ni funzo kwake. Acha ikae.